Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha nimeweza kumaliza shule.
Amen. Amen.
Sio kumaliza shule exactly, lakini kupata degree ya kwanza.
Amen.
Yeah. Kikawaida inaweza ikawa inaonekana tu ni step ya kawaida, yani kwamba the people wana degree labda hata ngapi, ni maprofesa ni nini, lakini kwa mimi na familia yangu hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia upande wa baba hakuna msichana ambaye ameshawahi kufika level ya education kama hii ambayo nimefika.
Amen.
So for me it's a blessing. Naona ni kama Mungu amenichagua.
Amen. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Kusoma mpaka kufika chuo, yani sio kitu kirahisi.
Ni nini ambacho kilikuwa kinatokea kwa wengine mpaka wakawa hawafiki hiyo level?
Kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa wengine ni kwamba sio kwamba hawana akili darasani. Wana akili darasani vizuri, wanafaulu, lakini kinachotokea ni kwamba natokea mtu anaacha shule au labda anakula ada, alafu anatoroka nyumbani, au labda anapata ujauzito kabla hajamaliza shule, kwa hiyo masomo yake yanaishia hapo. So ukiangalia my sisters wa upande wa baba hakuna ambaye amefika level kama hii. So mimi namshukuru Mungu kwa sababu I know kama mimi nimevuka na wadogo zangu pia watavuka.
Amen. Amen.
Yes. Najua kuna watu wanajua kwamba mimi nimemaliza shule muda mrefu kidogo, like kama months hapo zimepita. Yaani naweza nikakushuhudia kwamba hata kufika hapa leo kusimama, yani ni Mungu ndo amenitetea, kwa sababu yani ilikuwa ni vitu baada ya kitu, yani kinatoka hichi kinatoka hiki, yani ni vita hata kuja kusimama hapa mbele.
Lakini leo umesimama.
Lakini leo nimesimama, namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
Amen. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru watumishi wa ile kanisa, kuanzia Daddy Bella, Daddy John, Disciples, kila mmoja ambaye amehusika. Yaani hawa watu wamefanyika blessing sana kwangu, kila mmoja kwa namna yake. Yaani Mungu amekuwa akiwatumia kuwapa maneno tofauti kwa ajili yangu. Yaani unakuta wakati mimi sijui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini unakuta wananiita, wananiambia hichi hichi, yani mpaka nakuja kumaliza shule. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Lakini pia hata ibada za katikati zimenisaidia sana.
Amen.
Saa nyingine unapata shida sana and unakuwa labda disappointed, lakini mimi nikwambie kitu, yani bora ukapigika hapa kanisani kuliko kwenda ukaaibika kule nje. Yani bora tu ukubali hapa upigike,
Amen. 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 Mmemwelewa? Kuna watu wanaona hapa yani ninavyoanguka kila siku, lakini ni bora ukapigika kuliko uende ukapigike. Amen.
kwa sababu aibu unaweza kuja kuipata huko nje ni kubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, lakini pia namshukuru mama yangu mpendwa, leo hayupo, amepata dharura kidogo, lakini she have been a blessing. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Amen.
Mungu amemtumia sana, na naomba Mungu aendelee kumbariki kuwa a very strong woman. Ame play part kubwa sana ya kuwa mama, lakini pia kuwa kama baba.
Amen.
Yaani namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili yake. Amen. Unajua unaweza ukaona mtu anashuhudia hivi ukaona ni kitu kidogo. Ah, huyu amemaliza tu chuo ni kitu kidogo, lakini kumbe kwake ni muujiza, it's a miracle. Amen.